السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على حبيبك خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, katika halqa yetu ya leo نتكلم عن قصة ضربها الله لقريش الذين كفروا لمحمد صلى الله عليه وسلم. Leo tutazungumza kisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikipigia mfano kwa Makuraish waliomkufuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma anna Allah azza wa jalla an'ama alayhim bit-ta'am wa bi anwa'i thamarat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa neema ya vyakula na matunda ya kila sampuli. Hakuna watu katika ulimwengu waliobarikiwa wana kila aina ya matunda na chakula yanawafikia kama watu wa Makka, na ni baraka ya dua ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipoomba warzuqhum min ath-thamarat man amana minhum billah wal yawm al-akhir. Nabii Ibrahim aliwaombea watu wa Makka wakati ule akikusudia mama Hajara na Ismail, lakini dua ikaenea mpaka kwa kizazi waliokuja kuishi eneo lile, hawana njaa wala hawana tabu ya chakula. Na lingine ambalo kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala an'ama alayhim bisharab zamzamun yatafajjaru indahum. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha hawa jamaa wanaishi kwenye jangwa, lakini hawana shida ya maji kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatolea maji tamu, maji hayafanani na maji ya sehemu nyingine katika ardhi ambayo ni maji ya Zamzam. Kwa hivyo wana chakula na wana maji, hawana taabu kabisa. Lakini jambo la kushangaza, ma shakaru bi an'amillah walam yu'minu billahi subhanahu wa ta'ala, hawakumshukuru Mwenyezi Mungu neema zake wala hawakumwamini Allah tabaraka wa taala juu ya neema hizi, mpaka Mwenyezi Mungu ikawa anashangaa na wao. Jambo lingine kubwa alilowajalia kuwa nalo ni amani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Watu wa Maka wana chakula, wana maji, wana neema na amani ambayo ndio ajali ni'amillah. Amani ndio kila kitu. Pia ilikuwa ikipatikana kwa watu wa Maka. Kwa sababu gani? Watu walikuwa hawawafanyii ubaya, li'annahum sadanatul bait, kwa sababu wao ni walinzi wa Al-Kaaba na wao wanawapokea wageni mbalimbali katika mji wao na wanawafanyia rifadha na chakula, kuwashughulikia. Kwa hivyo wanapoonekana katika safari zao, kama Allah alivyosema rihlat ash-shita'i was-saif, watu wanaporwa mali lakini wao wanaachwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema awalam yarau anna ja'alna lahum haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, hivi hawa hawaoni neema yangu iliyo kubwa kabisa? Wao wamekuwa na haraman amina, ile Al-Kaaba imekuwa sababu ya wao ni eneo takatifu, wakawa na amani, na watu wanapora mali zao, wengine huuawa wakiwa katika safari zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa walikuwa wawe mwanzo kuamini, kumwamini Mola wa hii nyumba ambaye ndiye alileta sababu kwao wawe na maisha ya raha, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allah subhanahu wa ta'ala amewapigia mfano watu hawa wa Maka kukosa shukrani kwao na kutomwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Surat Al-Qalam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna balawnahum kama balawna ashab aljanna. Inna balawnahum ay ikhtabarnahum, hakika sisi tuliwapa mtihani hawa, tuliwapa majaribio. Balaa inakuja mara mbili, balaa inakuja kwa kheri na inakuja kwa shari. Wanabluhum bilkhair washar fitnatan wa ilaina yurja'un. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa mtihani, siha ulionayo, afia ulionayo, mali ulionayo, raha ulizonazo, zile neema ni mtihani, ni balaa. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Balaa imekuja kwa yule mwenye raha na balaa imekuja kwa yule mwenye maisha ya dhiki. Inna balawnahum kama balawna ashab aljanna. Mfano wa watu wa Maka ni kama mtihani tuliowapa watu wa shamba, ashab aljanna. Man hum ashabu aljanna? Hawa ashabu aljanna ni kina nani anaowakusudia hapa Allah tabaraka wa taala? Ahlu tafsiri wanasema kanat majmu'atan min an-nas fi al-Yaman ta'ishu bilqurb min Sanaa. Hawa watu walikuwa ni jamii fulani wanaishi sehemu ya Yaman, na mji wao au maskani yao ilikuwa karibu na mji wa Sanaa, mji mkubwa wa Yaman. Kanat lahum basatinu waljinan walhadaiq. Mwenyezi Mungu amewajalia hawa watu sehemu wanaoishi ilikuwa ina rutuba nzuri, walikuwa na mashamba yaliyonawiri kweli kweli, walikuwa na vyakula vingi kweli, maisha hayana dhiki kwao. Wakana min bainihim rajulun salihun yamliku jannatan ghanna. Katika hawa watu wenye mashamba alikuwepo bwana mmoja mcha Mungu, mtu mwema, min ahli alkitab. Yasemekana huyu alikuwa katika ahli alkitab na alikuwa na ucha Mungu, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anaishi maisha ya imani na Mola wake. Mwenyezi Mungu amemjalia alikuwa na shamba yake ghanna, yani shamba iliyo na kila kitu, lahu fiha min kulli thamarat, shamba lile ilikuwa hakukosekani chochote, yani anavuna tofauti wanavyovuna watu wengine. Shamba lake limeamiri kweli kweli tofauti na watu wengine. Na yeye aliona hali ile na akajua hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Ameona tofauti anavyopewa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala na wanavyopewa wengine. Na Mwenyezi Mungu anapomjalia mwanadamu akili huwa mwerevu, hutambua haraka kwamba hii ni neema ya Allah. Na anapokuwa mjinga huwa mfano wa Qarun, innama utituhu ala ilmin indi. Hurudi akaanza kujigamba akili na maarifa na bidii aliyokuwa nayo. Huyu bana, idha jaa almahsul yuqsimu juz'an lilfuqara walmasakin wa juz'an lahu wa liauladihi alkhamsa alladhina ma'ahu wa juz'an yarudduhu ila al-ard liyazra'a bihi al-ard. Unapofika wakati wa kuvuna shamba lake, huyu bana anafanya mpangilio maalum. Shamba lake zima analigawa mafungu matatu. Fungu la kwanza huwa anawagawia maskini na mafukara. Tena ulama wanasema sio kuwa yeye huvuna alafu akawapelekea akawagawia, la, Huwa kabla yeye hajavuna lile shamba anatoa ruhusa, anatoa tangazo kwamba bana, yoyote ambaye anahitaji shamba langu nimemruhusu achukue anachoweza. Yani yeye huwaruhusu wale maskini. Mtu anakuja na gunia lake kama ni kapu, anakuja anachagua kilichompendeza, anataka kuvuna nini katika shamba lile, anachukua na kwenda zake kwa raha kabisa. Tena yeye huwa hayuko pale kwenye shamba, yani asije akampa hofu akaonekana anabeba sana, la huondoka. Anayechukua yaakhudh ma yasha. Alafu baada sehemu hiyo kinachobaki sasa anavuna chake yeye, lahu wa liauladihi alkhamsa alladhina ma'ahu, anavuna kile ambacho atajisaidia yeye na wanawe, chakula chake na watoto wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimbariki akapata watoto watano. Kisha baadaye kinachobakia huwa ni mbegu ambayo ni akiba yake, kuirudisha tena katika ardhi, akapanda tena upya. Kwa hivyo huyu bwana ndivyo maisha yake yalivyokuwa. Shamba lake qasamahu athlathan thalathan, shamba lake ameligawanya mara tatu. Fungu ni la fuqara wal masakin, na fungu la pili ni lake na familia yake, na kinachobaki huwa ni mbegu, anaweka akiba. Allah subhanahu wa ta'ala alimshukuru bwana anavyofanya, wa barakallahu fiha, Mwenyezi Mungu akambarikia katika shamba lake lile, akawa anazidi tofauti na wale wengine. Wale wasiofahamu siri hii walikuwa wakimwona anafanya makosa, na wakiwa na dhana huyu atakuja ona vile anavyofanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun uqsimu alaihin, mambo matatu na hapa juu yake. Moja katika matatu anasema ma naqasat sadaqatun min malin, mimi naapa kwamba sadaka haipunguzi mali, yani mali ya mtu haitapungua kwa sababu anaitolea sadaka. Ushahidi wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin, chochote mnachotoa Mwenyezi Mungu anakizidisha, yukhlifu, anakupa badali. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilan, hakuna siku wanadamu wanaiamkia isipokuwa kuna malaika wawili huteremka katika ardhi. Malaika hawa wawili, mmoja anawaombea watu na mmoja anawaapiza. Yaqulu ahaduhuma, mmoja anaomba dua nzuri, anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah, hii ni siku nyingine, na mjalie mwenye kutoa siku hii ya leo kile alichotoa umrudishie badali kingi zaidi. Akimaliza maombi yake mwenzake naye anaomba Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah, siku ya leo hii atakayezuia alichonacho hatatoa, basi kitalifishe, yani muharibie mambo yake, asipate zaidi ya kile alichonacho. Hizi dua mbili hupanda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bwana alibarikiwa shamba lake vizuri, aliishi katika hali hiyo. Falamma kabura wa ta'ana fi sin, alipokuwa sasa umri umekwenda, hawezi tena an yubashira a'mal az-ziraa, hawezi tena kuingia shamba kusimamia shughuli zile, imebidi wanawe wachukue nafasi yake, watoto wake wakachukua zimamu al-amr kulisimamia ile shamba na kuendesha zile shughuli. Falamma tawaffahu Allah ijtamaa auladuhu al-khamsa, Mwenyezi Mungu alipomkhitari ameondoka ulimwenguni, watoto wake sasa wamebaki na lile shamba, utajiri wa baba yao umebaki mikononi mwao. Wakakaa kikao baada kumzika baba yao. Qala ahaduhum, Mmoja akamwambia wenzake, hakika tulikuwa tukiyashuhudia aloyafanya baba yetu juu ya shamba hili hayakuwa mambo mazuri. Qad kharufa aqluhu wa dhahab, baba yetu alikuwa ni kama hana akili nzuri, yani alikuwa hayaendeshi mambo vizuri. Kaifa yuti alfuqaraa min amwalina wa laysa lahum haqqun fiha, inakuwaje kuwaingiza watu ndani ya shamba, shamba si lao, hawana msaada wowote juu ya shamba hili, sisi ndio tunaoshughulika na mzazi wetu, alafu wakati wa kuvuna shamba linakuwa la watu wa mji, kila mmoja anakuja achukue anavyotaka. Hii si akili ambayo ilikuwa, yani mtu atakana alinde mali yake. Jambo ambalo lilikuwa lasikitisha, ma kana yuhafidhu amwalana bal kana yudayyi'uha lilfuqara. Baba yetu alikuwa hana uchungu na mali yetu, hakuwa akiichunga imali, bali alikuwa akiipoteza kwa watu. Yani wale maskini anawapa, alikuwa anapoteza mali ile. Hawa wanasema baba yetu hii mali ilikuwa haiangalii vizuri mali yetu. Sikiza lugha hii hapa, ma kana yuhafidhu amwalana. Ndio siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, mbona mimi huwa nashangaa kila mmoja huwa na uchungu na mali ya mtu kuliko ile mali yake, anailinda zaidi mali ya mtu kuliko kulinda mali yake. Akamwambia Rasulullah, ni nani mwenye akili anafurahia cha mtu badala ya kufurahikia kile chake yeye? Akamwambia basi ajabu ni nyinyi mlivyo. Akamwambia Rasulullah, hakuna mtu huyo. Akamwambia nyote, malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Hapa kila mmoja mali ya mrithi wake ndio ana uchungu nayo, anailinda kweli kweli kuliko mali yake yeye. Masahaba akamwambia Rasulullah, hatuja kufahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, malu ahadikum ma qaddam wa malu ahadikum ma qaddam wa malu warithihi ma akhar. Akamwambia mali yake mtu ni ile aliyoitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kile alichotoa kumpa Allah ndiyo mali yake, ama kile alichobaki nacho amekihifadhi yeye ni mali ya mtu. Sasa ipi mnayoilinda nyinyi, mnayoichunga zaidi? Mnachunga mali za watu, mnaipenda mali ya mtu. Yani anamaanisha kwamba ile mali ulionayo umeiweka katika akaunti yako na unahesabu ile mali na unaona kila siku inazidi, una raha kweli kweli, si yako. Unachunga mali ya mtu, ni maana ukikata roho huendi nayo, wala huwezi tena kwenda kutoa zile pesa, zile hela. Ukikata roho na cheki ulionayo nyumbani, kitabu kile, huwezi tena kuandika pale, huwezi kutoa hata shilingi moja, sio mali yako. Kwa hivyo ilikuwa ni mali ya nani? Mali ya watu. Hawa vijana wanasema baba yetu alikuwa hana uchungu na mali yetu, alikuwa haiangalii vizuri mali yetu, na ilikuwa ni ya baba yao, lakini imekuwa ya nani? Yao. Kwa hivyo sasa wanataka kupanga mikakati juu ya mali ile. Alipozungumza maneno haya, yule wa kwanza aliunga mkono, wa pili akaunga mkono, wa tatu, wawafaqa rabi illa awsatuhum, wa nne akaunga mkono, wa tano alikataa. Akawaambia bal akhta'tum jami'an laula tusabbihuna Allah. Kwamba la, haya mnayosema ni maneno mabaya, nyinyi mnasema makosa kabisa. Baba yetu kana ala aqlin rashidi wa ala fi'lin sahihin yardahu Allah. Baba yetu alikuwa ana akili timamu na alikuwa akiyafanya ni mambo yanakubalika, alikuwa anafanya mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hili mnalolipanga kulifanya sasa mnakosea nyinyi, nyinyi ndio mnapotea. Wale ndugu zake wakasema la, wewe lazima utunge mkono juu ya mpangilio tunaotaka kuweka hapa. Yule akakataa, akamwambia lazima mali ulionayo utenge fungu. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Huyu mpangilio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakampiga vita yule, waliteta na yeye karibu hata kumuua.
Lakini msimamo wake ni kwamba yeye hataunga mkono lile lao. Kwa hivyo wakakubaliana kwamba sasa ni lazima tupange namna gani hili shamba tutalisimamia na tutailinda vipi shamba yetu hii, kwa sababu hilo ndio tegemeo letu. Tukome hapa insha Allah, tutakuja kurudi tukutane nao, maazimio yao na waliloondoka katika kikao chao ni nini, na watafanya nini juu ya mali ile walioirithi kwa baba yao. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.